Sasa unasema sasa mchungaji, sisi unajua hata hapo madhabahuni hatujaweka sanamu yoyote. Lakini nini maana ya ibada ya sanamu? Kitu chochote utakachokiweka mbele kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Narudia tena. Kitu chochote utakachokiweka mbele kuliko Mungu, hiyo ni sanamu. Hata kazi yako inaweza ikawa sanamu. Amen. Yaani una uwezo wa kupata muda wa ibada, lakini unabadilisha muda wa ibada unakuwa ni muda wa kazi zako. Yaani bila hata sababu. Biashara yako inaweza kuwa sanamu. Mke anaweza kuwa sanamu. Mke anaweza kuwa sanamu. Kwa nini? Yaani moyo wote umeangushia hapo, hata Mungu humkumbuki kwa sababu ya mke. Sanamu. Am I correct? Yes. Hata masomo yanaweza kuwa sanamu. Inaweza kuwa ibada ya sanamu. Yaani unasema mimi niko darasani, ila muda wa kuchati unaupata, muda wa kwenda kanisani huna. Sanamu. Sasa nini kitatusaidia ili tuepukane na haya matendo ya mwili? Paulo anasema basi nasema enendeni kwa Roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Yaani miili inatamani vitu vingi wapendwa, inatamani kula vizuri. Sasa kama huna vyakula vizuri, kula hivyo hivyo unavyoviona. Bwana asifiwe sana. Mke wangu alikuwa ananishuhudia, nilifika kazini kwake juzi,